Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Allah. Naondoka na wewe mtoto kipotaba, mtoto kipodaba, naondoka na wewe kama alivyokuwa yule mwenzako wewe mrefu refu, naondoka na wewe.
Hii ni surprise. Samahani. Unajua sisi sio walevi, lakini kuna diseli fulani hivi tunazipitia za ulevi ulevi. Ila sawa, unajua Mungu amekuumba wewe kama nafasi kwangu mimi. Lakini hiyo nafasi mimi nataka nitendee kazi. Na ndio maana katukutanisha tena leo. Achana ile siku ile pale. Unajua wewe ni binti ambaye mzuri sana. Kila mtu anakugombania, lakini mimi nataka wewe uishi kwangu mimi tu. Yaani uwe mpenzi wangu. Au unasemaje? Mbona nikodelea macho? Au wewe macho macho wewe?
Hivyo una akili kweli? Mara ngapi nishakwambia sikutaki? Mara ngapi nishakwambia sikutaki? Alafu huko kuwa unanisimamisha hapa kila nikipita ukome. Umenisikia wewe? Ukiniona hapa unaongea vya maana. Sitaki ujinga ujinga wako kuanzia leo. Mwanaume gani unakuwa msumbufu namna hiyo? Unakula kula majani hiyo vipi? Unamaliza majani.
Sawa, unavyoonekana unajua sana sherehe za majani, sawa? Achana nayo. Lakini mimi bana, mimi siwezi nikapoa. Mimi ni nani? 45. Mtaani ukiuliza 45 ni mimi hapa bato. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi lile nimetoka pale lili niuma, lakini leo nataka nikwambie hivi. Leo nataka unikubalie. Naomba unikubalie basi, au nikulazimishe, au nikung'ate meno, ha? Nikung'ate meno. Sasa nisikilize. Mimi bado nakupenda. Wewe kwa nini usikubali tu basi aishie hapa? Au ifike stage nilie, au nataka nijichinje mbele yako. Naweza nikajinyonga. Utapata kesi. Hebu fanya hivyo basi na
Wanaume wasumbufu kama nyie, dawa yenu tu ni kuwakubalia na kuwalia nini? Una shilingi ngapi kwanza?
Yaani kwenye mambo ya hela ulivyokuja mama. Yaani umekuja kilaini sawa. Mimi na 10,000. Na hela yangu mimi sitoi hivi hivi bila nini?
Ah, sawa. Nimekukubalia.
Ah.
Watu wazima. Watu wazima tunajulikana. Yaani ukituangalia kwanza tunavimba mtaani nini?
Wewe utakuwa umenasa.
Tayari.
Kumbe chizi.
Alafu nimesikia huyu itakuwa kama huyu mzee nini anatoka. Manake isije ikarudi ndani kidogo kalaba kaanza kumuuliza dokta mara mbili mbili.
Mpaka anajisikia vibaya kutoka.
Basi samahani. Kwa hiyo ndio hivi, alafu huyu dokta naye ni mzuri. Au mnamuonaje?
Wakina kaka, namuomba Teni mara moja. Jamani kaka, Teni.
Nakuja.
Mimi nilikwambia watu wembamba wanakuwaga navyo.
Ndio na kama kwanza. Ndio ona yani unajua
Kaka, nimekuita hapa, nataka yani nikugaie majibu yako, lakini ila wewe ni mtoto wa kiume na unatakiwa ujikaze na majibu ninayokugea. Unatakiwa yani uwe mvumilivu. Wewe ni mtoto wa kiume, usipende kujitenga, uwe unakula vyakula kwa wakati, kama matunda nini, uwe unakula kwa wakati. Lakini vipimo vyangu nilivyovipima inaonyesha kwamba Teni umeathirika.
Sema.
Ndiyo kaka, ndo hivyo yani ndiyo kakaangu, inaonyesha ni kweli umeathirika.
Subiria nini hapa? Tuondokeni. Ngoje. Mimi nafika hatua mpaka sijielewi. Yaani kwa majibu yani nilipata kule haiwezekani. Yaani mimi nahisi yule nesi atakuwa kachanganya. Atakuwa kile kipimo chake alimpimia mbu, ile damu ya mbu ndio kaja kuniambia mimi majibu yangu. Ah, sikubali. Ah!
Ujue mwanangu unachekesha ujue. Wewe kipimo cha mbu wakati ni damu yako mwenyewe afu unalalamika nini sasa? Mimi nachowaza hapa, nawezaje kuishi na hii hali ingali mwanzo nilikuwa mzima na mwenye utimamu. Umenielewa? Na hatuwezi jua yule mwenzetu yuko wapi mpaka sasa hivi muda huu. Maana alivyotoka tu.
Sasa nisikilize. Mimi yule simwazii. Yaani yule maisha yake kwa sababu yeye aliutaka na sisi tuliutaka kivyetu vyetu. Yeye kama alikuwa hajautaka lazima angekuja naye angekaa kwenye kikao cha wanaume hiki. Sio, umenielewa? Hatumuongei yule saizi. Sawa sawa. Sasa mimi nasema hivi, huu ukimwi mimi nautoa. Ukimwi mimi nautoa. Yaani mpaka saizi hata sielewi nifanye nini. Nibaki na kitu mimi ukimwi.
Mwanangu ujue unabwabwaja sana ujue. Unabwata sana. Kaza mtoto wa kiume. Shida nyinyi mmezoea kwenye magofu nyinyi, vichaka nyinyi. Mimi nimefanya mara moja tu.
Unapiga hatua nacheka. Umefanya mara moja?
Mara moja tu.
Sasa sikiliza, ukimwi hauna mara moja. Mimi bora nimefanya mara moja, mara mbili, lakini nimeupata. Kwa nini ningefanya mara 10 ndio nikupata? Sasa nisikilize. Tumeunasa tujaunasa? Tushaunasa.